Habari, mimi ninaitwa Happy Kikwa, ninatoka ubalozi wa Marekani na nimekuja hapa kuongelea kuhusu program ya Mandela Washington Fellowship ambayo imefunguliwa kutoka tangu tarehe 18 mwezi wa 8 na mwisho wa application ni Septemba 15. Kwa hiyo kwenye program hii watu ambao wana qualify ku apply ni wale watu ambao wana kuanzia miaka 25 mpaka 35, na with exception kwa watu wa miaka 21 mpaka 24. Na naposema exception miaka 21 mpaka 24, maana yake ni kwamba mtu ambaye ameonyesha uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwenye jamii na kile kitu kimekuwa recognized, huyo ndio mtu ambaye tunamuita na exceptions za kuapply akiwa na miaka 21 mpaka 24. Kitu kikubwa cha kuzingatia ni nani anatakiwa kuapply. Kama nilivyosema, umri miaka 25 mpaka 35, lakini exception 21 mpaka 24, lakini pia lazima uwe ni Mtanzania na lazima uwe una uwezo wa kupokea tunaita J1 visa. Ni J ambayo J1 visa ni visa ambayo inakuruhusu kwenda kwenye exchange program, kwa sababu kama ukienda kwenye exchange program, kwa mfano nimeenda kwenye exchange program mwaka huu, mwaka kesho tena na apply kwenda kwenye same exchange program, kuna muda ambao ni lazima ufulfill kwenye nchi yako kabla kuiomba hiyo visa mara ya pili. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa kuwa eligible qualify ni lazima awe ana uwezo wa kupata J1 visa, na pia lazima usiwe na ndugu ambaye anafanya kazi ubalozi wa Marekani. Ni muhimu sana unapokuwa unajaza application yako, ni lazima uweze kuchagua track ambayo inaendana na kitu unakifanya. Kwa mfano, track ya kwanza ni business, leadership in business. Leadership in business maana yake nini? Ni mtu yoyote ambaye anafanya kazi, ambaye anafanya biashara ambacho sio lazima kiwe ni kikubwa, lakini kina uwezo wa kumuingizia kitu fulani, na huyo anaweza kuapply kwenye track ya biashara. Kwenye track nyingine ya leadership in civic management, hiyo ni kwamba mtu ambaye anafanya kazi, kifupi tu ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye maybe NGO au ameanzisha NGO yake ambayo yeye mwenyewe ndio CEO na founder, lakini awe anafanya kitu ambacho kina impact kwenye jamii yake. Na track ya mwisho ni ya public management ambayo mtu huyo anaweza kuwa ni mwalimu, anaweza kuwa ni mfanyakazi kwenye hospitali, kwenye sehemu ambazo ni za public, kwa ajili ya kuweza kumwezesha kuapply kwenye ile track ya public management. Lakini kitu cha mwisho ni cha msingi sana. Hii program kama nilivyosema imefunguliwa tarehe 18 mwezi wa 8, lakini inafunga tarehe 15 Septemba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanza kuput up application yako sasa. Unaweza kutembelea ukurasa za ubalozi wa Marekani Tanzania ili kuweza kupata information zaidi kuhusu hiyo link ya kuapply. Lakini pia link yenyewe naweza nikaitaja pia ni apply apply.mandela Washington Fellowship neno moja .org. Apply.mandelawashingtonfellowship.org. Na kitu cha msingi kuangalia cha kuzingatia ni kwamba application hii ni ndefu kidogo, kwa hiyo itakulazimu uanze kufanya mapema, na kama hautaweza kumaliza kwa siku hiyo, labda unaweza ukaisave ukarudi tena kesho. Lakini pia jaribu kutafuta internet ambayo iko ina speed kasi, kwa sababu ni form kubwa kidogo, kwa hiyo inaweza ikakusaidia kuweza kufanya application yako kwa urahisi zaidi. Na information zaidi unaweza ukatembelea hizo kurasa za ubalozi wa Marekani ili uweze kujifunza zaidi kuhusu program. Asante.